Fahamu wote tulipata taarifa kwamba majirani zetu wa Malawi, na ilikuwa ni tarehe 19, ilikuwa tarehe 19 mwezi wa 11 mwaka jana, tulipata taarifa kwamba kuna mtoto ambaye ana umri wa miaka 3 pale Malawi alithibitika kuwa na virusi vya ugonjwa wa polio. Lakini ukiangalia namna virusi hivi vinavyotunzwa taarifa zake za vinasaba, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kwamba WHO anatusaidia sana kwamba kila kirusi origin yake, chanzo chake huwa inafahamika ni nchi gani. Kwa hiki ilikuja kugundulika kwamba ni origin yake, chanzo chake katika mapping ya kimaabara ni Pakistan. Kwa hiyo inawezekana kuna, sio lazima sana awe Mpakistani ambaye alienda Pakistani, inawezekana hata Mtanzania, Malawi na kadhalika alienda. Na tunafahamu kabisa unavyoenda nchi kama zile, wakati wa kurudi unaweza kupitia nchi nyingi tu. Kwa hiyo mwanzoni serikali ikaamua mikoa yote ile ambayo inapakana na Malawi basi tufanye mass vaccination, utoaji wa chanjo kwa ujumla. Mikoa hii ilikuwa ni Mbeya, Songwe, Njombe na Ruvuma. Lakini tahadhari ikawa ni kwamba inawezekana kwa sababu original yake ni Pakistan, inawezekana mtu ambaye alitoka Pakistan alipita pia na maeneo mengine. Kwa hiyo serikali ikafikia uamuzi kwamba utoaji kampeni ya chanjo sasa iende katika mikoa yote Tanzania bara. Kwa hiyo ndio hili zoezi ambalo litaanza tarehe 28 la chanjo ya polio mwezi huu, na litachukua siku 4, litaenda mpaka tarehe 1 mwezi wa 5. Tunatarajia kuzindua rasmi, wizara itazindua rasmi kitaifa kwa taarifa tulizonazo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, japokuwa tunasubiria barua rasmi, lakini itafanyika katika mkoa wa Dar es Salaam siku moja kabla ya kuanza kutekeleza zoezi, kwa maana tarehe 27 mwezi huu wa 4 tutafanya uzinduzi. Tunategemea aidha waziri mwenye dhamana au kiongozi mkuu mwandamizi wa Wizara ya Afya atatuzindulia zoezi hilo.
Kuna swala la vyandarua na swala la polio. Kwa hiyo nikianza kutoa hotuba nyingine mpya hapa nitakuwa sitendi haki. Tumeelewa kwamba kuna jitihada zimechukuliwa na wadau wote, serikali na wadau wengine wote kuhakikisha kwamba tunapambana na malaria. Hilo ndo jambo kubwa, na mwelekeo wetu ni kugawa vyandarua na katika shule zote zetu za msingi zilizoko, ni shule za msingi na sekondari, msingi tu katika mkoa wa Dar es Salaam, na kwamba hizo shule watapatiwa wanafunzi 785,000 hivyo vyandarua katika mkoa wa Dar es Salaam. Mimi msisitizo wangu pamoja na vyandarua kubwa ni kuhakikisha kwamba tunachukua pia tahadhari. Tumetoka katika 6% mpaka kwenda 1 ya maambukizi ya malaria. Basi zile tahadhari zote, kuto kuruhusu madimbwi, kuto kuruhusu maji maji ambao ni mazalia ya mbu katika maeneo yetu, hayo yote yanayoelekezwa kuhusu ugonjwa wa malaria tuweze kuchukua. Lakini kubwa, zoezi hili linakuja muda mwafaka wakati mvua zinaendelea. Kwa hiyo ni kwamba tahadhari hizo tuendelee kuzichukua. Lakini pili ni kwamba tuko katika kampeni ya usafi, na usafi tumesema tusafishe mifereji. Kwa hiyo safisha pendezesha Dar es Salaam pia haisaidii tu kufanya mji uwe safi, ila pia kumaliza na mazalia ya mbwa, kwa sababu mifereji yote inakuwa safi. Kwa hiyo hili ni jambo kubwa. Msisitizo wa pili ni kuhakikishia wananchi vyandarua ni salama, vimetengenezwa Tanzania katika kiwanda cha A to Z. Maana sometime kunatokea upotoshaji, vimetoka wapi? Na wahakikishia mie vimetengenezwa Tanzania, ni salama, tuvitumie, tuchukue tahadhari. Malaria inaua. Dar es Salaam tumefanikiwa sana, sasa tufanikiwe zaidi. Lakini pia vyandarua hivi mnapovigawa muangaliage na size za vitanda.
Unamgaia mtu 6 kwa 6, kitanda 4 kwa 6. Vitanda vinatofautiana. Kwa hiyo inakuja mtu gubigubi kabisa kwamba hata halina maana hiyo neti. Tuwe tunagawa, tunaangalia, tuende na specification kwamba hivi wewe una kitanda cha aina gani tukupe. Kwa sababu leo mmeeleza kwamba vilitumika vibaya. Kuna watu kule kijijini walikuwa wanavulia samaki. Unaweka chandarua unavulia samaki, wanafugia kuku, wanakamatia vipepeo. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba tuvitumie vizuri hizo vyandarua vitakavyo kuwa vimetolewa. Kwa hiyo ni kwamba polio ni ugonjwa hatari. Ameeleza kwamba Afrika ilikuwa ugonjwa huu haupo. Ilikuwa unaongelewa huko Afghanistan, Pakistani, si wapi. Lakini walipojua kwamba ni Malawi na imethibitishwa, kwa hiyo Tanzania haiwezi kuwa salama, na muda sasa umefika wa kuchanja. Kwa hiyo na wanaohusika ni watoto umri wa miaka 0 mpaka 5 ndio wachanje, na wanakwenda kuchanja watoto zaidi ya 778,000. Kwa hiyo kampeni hiyo ifanyike ili kutufanya tuwe salama. Kwa hiyo hayo ndo mambo ya msisitizo, na mimi kama mkuu wa mkoa ninasisitiza hivyo, na kwamba kampeni hiyo ianze na iendelee vizuri katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Sasa vyandarua alisema vitagaiwa shule ya msingi, nikamwambia hata kimoja sikioni. Mmeleta sasa. Maana kuona ni kuwa nini. Kwa hiyo hebu nione vyandarua hivi.
Ni kugawa kwa wanafunzi wa shule za msingi. Huwa tumekuwa tukitekeleza kampeni nyingi za ugawaji wa vyandarua ambayo inalenga kuhakikisha kwamba kwenye kaya kunakuwa na chandarua. Na kampeni hizo ambazo tumekuwa tukizitekeleza, moja ni ugawaji wa vyandarua kwenye kaya kwa kutumia kitu tunachoita targeted replacement campaign, ambayo hii inalenga kuhakikisha kwamba kila kaya inakuwa na chandarua, kwa maana ya chandarua kimoja kwa watu wawili. Lakini specifically kwa mkoa wa Dar es Salaam, huwa hiyo kampeni ya targeted replacement campaign huwa haifanyiki. Huwa tunafanya ugawaji wa vyandarua kwa wanafunzi, lakini vile vile ugawaji wa vyandarua kwa mama wajawazito wanapokwenda kliniki. Hudhurio la kwanza mama anapewa chandarua, lakini na mtoto anapokwenda kwa ajili ya ile chanjo ya surua, lakini vile vile na ile chanjo ya rubela naye anapewa chandarua. Kwa hiyo kama alivyosema mganga mkuu wa mkoa, nitoe rai tu kwamba tunaomba kiukweli tuhakikishe kwamba watoto wanahudhuria kwenye shule na mwisho wa siku waweze kupatiwa chandarua. Lengo la chandarua ni kuhakikisha kwamba tunamkinga mtoto dhidi ya maambukizi ya malaria, lakini vile vile tunaikinga jamii dhidi ya maambukizi ya malaria.
Na TAMISEMI kwa namna ambavyo mnatuunga mkono kwenye shughuli zetu za mkoa wa Dar es Salaam na hasa kwenye kuhakikisha kwamba wananchi wetu wote wa mkoa wa Dar es Salaam wanakuwa salama muda wote, na sisi kama watendaji tunawahakikishia kwamba tuko pamoja na nyie na tutatekeleza jukumu hili kwa niaba ya wananchi na kuhakikisha kwamba wananchi wote wanakuwa salama muda wote dhidi ya hatari zote ambazo zinaweza zikatishia afya zao. Na hii ni kwa sababu tunatambua nafasi ya mkoa wa Dar es Salaam kiuchumi, kijamii na kiserikali kwamba ndio mkoa mkubwa, lakini ndio mkoa wenye watu wengi, lakini ndio mkoa wenye mchango mkubwa sana kiuchumi. Kwa hiyo afya na uchumi ni vitu ambavyo huwezi kuvitenganisha. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kupitia hadhara hii pia naomba niwahakikishie wadau wetu hawa kwamba tuko nao pamoja na maazimio haya yote tutakwenda kuyasimamia na kuyatekeleza kwa kadri ya uwezo wetu na kwa kadri ya malengo yetu.
Let it go.